Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna mashirika ambayo huwa yanatathmini ukopeshwaji wa nchi, credit rating agencies zinaitwa kwa Kiingereza credit rating agencies. Kuna kama vile Standard and Poor, Fitch, Moody's, wao wanatathmini nchi mbalimbali, hizi nchi ambazo zina uchumi wa soko zinaweza kukopa katika masoko ya mitaji ya kimataifa. Lakini kwa nchi maskini hizi program za Shirika la Fedha la Kimataifa ndio zinazochukuliwa kama kipimo cha namna gani nchi inasimamia vizuri uchumi wake. Wenzetu kama vile wa Rwanda ni wajanja sana katika masuala haya, wanakuwa na mahusiano mazuri na IMF, ripoti zao zinakuwa nzuri, wanakuwa wanaweza kupata misaada ya riba nafuu na vile vile kuweza kukopa katika masoko ya mitaji. Sasa unapokuwa hauna programu hizo na unapokuwa hauna uchambuzi huu, ikiwa utahitaji kukopa, wale wanaotaka kukukopesha wanakuwa na wasiwasi, na kama watakukopesha, watakukopesha kwa riba ya juu, kwamba wakitazama IMF walivyouchambua uchumi wako wanaona kwamba hawana imani sana. Hata nchi wanaotoa misaada pia wanatumia sana uchambuzi huu wa IMF kuweza kuamua kama nchi hii inajiendesha vizuri katika sera zake. Hii ndio hali halisi iliyopo, na ni vyema waziri wa fedha, na uhakika anaifahamu hii, alikuwa mwanafunzi wangu na uhakika anaifahamu hii. Kwa hiyo unaposema kwamba ripoti yangu isichapishwe mpaka haya nayoeleza muyaingize, kwa kweli haujisaidii wewe mwenyewe, unajipa matatizo zaidi. Na kutokuwa na hii program ya policy support instrument, haukopi kwenye IMF, lakini mnajadiliana sera ambazo serikali ina, tutake tusitake, ile muhuri wa IMF, ile stamp of approval, muhuri wa kusema kwamba huyu bwana anaendesha mambo yake vizuri, una thamani kidogo katika masoko ya mitaji. Unaweza ukapunguza riba utakayotozwa ukienda kukopa. Kwa hiyo ni vyema hili jambo hili likaeleweka, na ni vyema serikali ikawa wazi na serikali isionekane kwamba ina jambo ambalo inahitaji lisijulikane, kwa sababu mambo haya ambayo yameshajadiliwa kama nilivyosema awali, wale wajumbe wa nchi kubwa kubwa tayari taarifa hii wanayo na serikali inayo. Wakati huu tunajadili bajeti, ni wakati mzuri wa wabunge kuweza kupata taarifa hizo na kusoma mambo mengi na kuweza kutazama, je, sera zetu zinakidhi mahitaji, hasa inapotokea kwamba Shirika la Fedha la Dunia ambalo huwa linafanya utabiri au prediction za ukuaji wa uchumi wa kila nchi, inapoonyesha kwamba wao wana mashaka sana kwamba uchumi wetu huenda ukuaji wake ukadorora, usiendelee kukua kwa asilimia ile tuloizoea. Na vile vile ukitazama pia hata takwimu mpya zilizotolewa na Shirika la Takwimu la Taifa pia inaonyesha kwamba ukuaji wa uchumi umepungua kidogo ukilinganisha na vile tulivyokuwa tukidhani siku za nyuma.
Kwa hiyo wito wangu ni kuitaka tu serikali, kumtaka waziri wa fedha aweze kuruhusu taarifa hii iweze kuchapishwa, na kama yeye anayo nakala basi atoe tu kopi awape wabunge, wabunge nao waweze kuisoma, kusudi waweze kujua pia kwamba hawa jamaa wamesema nini kuhusu uchumi wetu, na iweze kuwasaidia katika mijadala inayoendelea, mijadala ya bajeti. Hili ndio nilikuwa nahitaji kulieleza, sijui kama nimeeleweka, lakini nimejitahidi kulieleza kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi, ili tuweze kuelewana. Lakini la msingi, taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa kuhusu uchumi wa Tanzania ya mwaka 2019 ni vyema ikachapishwa, Watanzania tukaisoma, na hususan wabunge ambao wanajadili bajeti ya mwaka huu, wako kwenye kikao cha bajeti, waweze na wao kuipitia na kuweza kuishauri serikali mambo gani ya kufanya ili tuweze kuwa na uchumi unaokua na unaongeza ajira. Haya ndio nilikuwa nayo kwa leo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.